Endelea na kipindi chetu cha Sabasaba na PPR, na niko mbele ya banda hili la Wakala wa Majengo Tanzania, na kuna baadhi ya vitu jamani, lazima tuseme ukweli. Yaani nakiri mimi Pascal Mayalla nawaeleza, hili banda la TBA ni moja ya mabanda mazuri sana, nambari moja ndani ya maonyesho ya mwaka huu. Nimetembelea mabanda mengi, hakuna banda zuri kama hili. Unaweza ukaona hapo TBA ukifika, unaweza ukaona hapo nje wanakuonyesha baadhi ya majengo yao, na hapa nje pia kuna picha kubwa za majengo yao. Kuna ofisa wa TBA atatutambulisha jina na kutuambia hawa TBA ni nini na hapa ndani wametuletea nini.
Mimi naitwa Henry Eric, ni mechanical engineer kutoka Wakala wa Majengo Tanzania. Nawakaribisha Watanzania wote waweze kufika katika banda letu Wakala wa Majengo Tanzania, ambako watapata fursa ya kuweza kuona miradi mbalimbali ambayo TBA anaitekeleza, ikiwemo miradi kwa ajili ya majengo ya ofisi za serikali, lakini pia tuna majengo kwa ajili ya makazi kwa ajili ya watumishi wa umma, lakini pia viongozi wa serikali. Tuna majengo pia ya hospitali, shule na majengo ya halmashauri pia. So tunawakaribisha Watanzania waweze kufika wajionee mambo mengi na mazuri kutoka Wakala wa Majengo Tanzania. Karibuni nyote.
Ukiingia hapa ndani ya banda la TBA unapokelewa na reception. Unaweza kuona ma receptionist wetu wanasmile vizuri sana. Sasa hili ndani ya banda huku ndani kiukweli ni moja ya mabanda ambayo sijui wamefanya nini. Yaani ukiingia unasikia tu AC, unausikia ubaridi, unaona hali ya hewa nzuri nzuri. Sasa ukiingia hapa ndani, banda hili limepambwa na kuta zenye picha na majengo yao, lakini zaidi ya kuta zenye picha na majengo yao pia wanazo sample za baadhi ya majengo. Moja ya picha yenye heshima kubwa kabisa ni ile picha ya ofisi ya Rais Ikulu. Hiyo ni ile ngoma ya Chamwino pale Dodoma.
Kwa jina mimi naitwa Renato Sisona, ni afisa uhusiano wa TBA. Wakala wa Majengo Tanzania TBA, katika maonyesho haya ya 49 Sabasaba hapa katika viwanja vya Julius Nyerere, tumewaletea baadhi ya huduma zetu ambazo tunazifanya. TBA ni taasisi ya serikali, iko chini ya Wizara ya Ujenzi, na kazi kubwa ambayo tunazifanya sisi kama wakala ni kushauri, kujenga na kuendeleza miliki za serikali. Ndizo main activities ambazo ndio kazi kubwa ambayo tunazifanya. Kwa hiyo kwenye maonyesho haya kuna miradi mbalimbali ambayo tunafanya. Kwa hiyo wananchi wanapokuja kutembelea katika banda letu hili wataona sasa miradi ya nyumba za makazi kwa ajili ya watumishi wa umma, lakini pia kuna nyumba zingine kwa ajili ya makazi na biashara kwa ajili ya wananchi wote. Ni nyumba za kibiashara ambazo mtu yoyote anaweza akapanga, lakini pia kuna miradi ambayo tunafanya, miradi ya kimkakati. Tuna mji wa serikali ambao uko eneo la Mtumba Dodoma. TBA katika ule mradi mkubwa wa kimkakati sisi ndio tumefanya ubunifu wa mradi wote, lakini pia tumeendelea kusimamia kama washauri elekezi. Lakini pia tuna miradi mingine ambayo tunaendelea nayo ya usimamizi, lakini miradi mingine tunajenga. Kwa hiyo mwananchi akija hapa atajifunza na kuona miradi hiyo. Lakini tunaamini ya kwamba kila mtu ni mjenzi. Kwa hiyo kama kila mtu ni mjenzi, hakija kwetu kama TBA kuna wataalamu mbalimbali watamshauri na kumuelekeza jinsi ya kujenga ujenzi ambao uko bora, lakini pia kwa gharama nafuu kabisa. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana mje katika banda letu muone ubunifu wa nyumba, ubunifu wa majengo, na nyinyi pia muweze kujifunza na kuona namna gani mnaweza mkafanya ujenzi wenu kwa gharama nafuu, lakini ujenzi ukawa ujenzi mzuri na wa kisasa kabisa. Kwa hiyo karibuni sana.
Kwa jina naitwa Mhandisi John Mboya. Niko hapa kwa ajili ya kuwapa brief au maelezo kuhusu miradi ambayo kama Wakala wa Majengo Tanzania tunayoifanya. Hapa mbele yenu naanza kuelezea mradi wa Canadian Masaki, ambao mradi wetu Canadian Masaki kwa sasa una majengo matatu, ambapo katika majengo matatu haya jengo moja ndio limekamilika na tayari watu wapo wanaishi, na haya majengo mengine mawili sasa hivi yapo katika hatua za finish, ambapo tunategemea muda si mrefu watakuwa wamekamilika na watu wataanza kukaa eneo hili hapa. Na tupo kwenye mradi mwingine, mradi wa Magomeni Kota. Huu ni mradi ambao una consist majengo matano, ambapo katika majengo matano haya mawili tayari yameshakamilika na mengine mawili yapo katika hatua ya ujenzi, ila lingine moja bado halijaanza hatua za ujenzi. Majengo yetu haya yana floor 8, ambapo katika floor 8 hizi kwa kila floor zinakuwa zina block mbili, yani unit mbili au familia mbili. Hivyo basi kwa haraka haraka kama mnavyoona kwenye picha yetu hapa, haya mawili tayari yashakamilika na tayari watu wanaishi katika eneo hili.
Haya mengine yapo katika hatua za awali za ujenzi, ambao huu ni mradi wa Magomeni Kota. Mradi mwingine ambao tunaotekeleza kama Wakala wa Majengo Tanzania TBA ni mradi wa Temeke Kota. Mradi huu upo katika halmashauri ya Temeke. Mradi huu ni jengo ambalo lina consist floor 9, ambayo katika floor moja ina consist unit 16, ambayo katika hizi unit 16 ya kuna type mbili. Yaani type ya kwanza ni tuliwalenga wale watu ambao ni bachelor, ambao ina consider chumba kimoja na chumba kimoja pamoja na sebule na jiko na choo ndani. Lakini upande mwingine tumeconsider watu ambao washaanza maisha, ambao ni vyumba viwili vya kulala, sebule, dining ambayo imeunganika na dining pamoja na chumba master pamoja na choo ndani pamoja na store. Jengo letu hili lina floor 9 kama nilivyosema awali, na kwa sasa tupo floor ya 5. Hivyo tunategemea muda si mrefu tutakamilisha jengo kwa wakati ili lianze kutumika katika wakati mwafaka. Lakini pia hili eneo ambalo la Temeke Kota lina consist majengo matano makubwa kama haya hapa. Ila kwa sasa tumeanza na jengo moja tu, ila kwa mko mbele tunavyoenda yatakuwa majengo kama 8 kama mnavyojionea hapo kwenye picha yetu hii hapa juu, majengo yatakuwa 8. Ila kwa sasa hivi tumeanza na hili moja kwanza kwa sasa hivi.
Naitwa Upendo Palien, ni afisa uhusiano kutoka TBA. Kwanza nianze kwa kuwashukuru wananchi wote ambao wameendelea kutembelea kwenye banda letu hili la TBA. Tukiwa tunaelekea kutamatisha maonesho haya ya 49, nipende kuwakaribisha wananchi, wateja na Watanzania wote kwa ujumla kwenye ofisi zetu ambazo zinapatikana kila mkoa hapa nchini Tanzania. Lakini zaidi pia tunapatikana kwenye mitandao, kurasa za mitandao ya kijamii kama vile Facebook, X zamani Twitter, pamoja na Instagram kwa jina la Wakala wa Majengo Tanzania. Pia kwa wanaohitaji nyumba za kupangisha kutoka hapa Wakala wa Majengo Tanzania, wasisite kutuma maombi yao kwenye ofisi za mkoa husika na yatajibiwa baada ya muda mfupi.
Okay, kama unavyoona hapa kuna modo, hizi ni modo za nyumba za Magomeni Kota ambazo ukija hapa utaona jinsi ambavyo muonekano wake ulivyo, lakini pia hata majengo yenyewe jinsi yalivyo. Lakini hapa pia utaona kuna modo za mabweni ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambao sisi kama TBA tumeyabuni na tumeyajenga kama wakandarasi pia. Lakini pia tunajenga nyumba pia za viongozi. Hapa kuna moja ya modo ya nyumba ya viongozi, ni nyumba ya mkuu wa mkoa wa Mwanza, ambao ukitazama hii ni sample ambayo inawakilisha nyumba zote za viongozi tunazijenga katika mfumo huu na ubunifu wake ndivyo jinsi ulivyo. Lakini pia hapa tuna jengo la nyaraka za serikali ambazo hizi jengo la nyaraka za serikali tumejenga Mwanza. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo utaviona jinsi ambavyo imebuniwa, lakini jinsi ambavyo lilivyo kwa ndani na kwa nje. Lakini pia utaona kuna modo nyingine ya ofisi ya halmashauri ya wilaya Misungwi ambayo iko katika mkoa wa Mwanza, na yenyewe ni moja kati ya miradi ambayo tumeifanya sisi kama TBA. Lakini pia kuna jengo la maadili ya viongozi watumishi wa umma, lakini pia kuna baadhi ya nyumba za makazi ambazo tumezijenga. Ukiangalia hii modo utaona ni nyumba ya makazi aina ya villa, ni ghorofa moja, lakini ukitazama ina eneo kubwa, na hii pia ni nyingi zinatofautiana. Hii ni kubwa zaidi, ni ghorofa katika mfumo huo, lakini hizi ni nyumba za chini. Ukitazama hii ni moja, hii nyumba moja katika eneo moja, lakini pia hapa unaona nyumba mbili katika eneo moja. Kwa hiyo zote hizi zimo katika hili banda letu. Kwa hiyo mwananchi akija hapa ataona na atajifunza, ataelewa kwamba TBA tunafanya nini katika maonyesho haya ya Sabasaba, lakini pia tunatekeleza miradi gani ya maendeleo katika sehemu zote za mikoa yote ya Tanzania. Kwa hiyo tunaendelea kuwakaribisha na kuwashukuru sana kwa wote mnaoendelea kuja kwenye banda letu. Njoni tujifunze, njoni muone miradi ambayo serikali inafanya.
Bado tuko kwenye banda hili la TBA. Pale nyuma mnaweza mkaona ile ofisi kuu ya Rais Ikulu ya Dodoma ya Chamwino, imependeza kabisa, na kuna wakazi wengi wanatembelea majengo banda hili, na hapa mbele tuna mkazi wa jijini Dar es Salaam, unamuona na smile kidogo. Bwana, hebu jitambulishe jina lako, alafu tuambie kwenye banda la TBA umefurahishwa na nini?
Mimi na majina matatu, naitwa Mbemba Zuberi Mchilima. Kabla yote, Mama Samia mitano tena. Lazima nimweke Mama Samia mbele kwa ajili ndio kiongozi ambaye anaifanya nchi yetu mpaka dakika hii tuna amani na utulivu wa hali ya juu. Tunakuja sasa kwenu.
Kwanza nimepokelewa vizuri sana na huyu dada, sijui unaitwa nani dada?
Naitwa Architect Beatrice Manuel Mwenda kutoka Wakala wa Majengo.
Bwana, tunashukuru sana kwa mapokezi yenu.
Asante sana, asante sana.
Kweli umekomaa na hii kazi.
Asante sana.
Ingekuwa hujakomaa sisi ungetuacha tu tupite.
Ndio, asante sana.
Mapokezi niliyopata ni mazuri sana. Amenielekeza vitu ambavyo ni muhimu sana katika majengo. Amenitoa hapa, amenipeleka kwenye matofali pale, amenionyesha matofali ambayo ya kujengea nyumba isiwe nzito, na amenionyesha matofali ambayo nyumba ukijengea inakuwa nzito. Amenipa faida yani. Lakini kampa changamoto, haya matofali nyinyi hamuuzi. Haya matofali haya ambayo ya kujengea nyumba ikawa sio nzito, yakiuzwa uswahilini kule nyumba zitadondoka. Kwa ajili haya wanaotengeneza tu haya mfuko mmoja tofali 50 mpaka 60, wakitengeneza vile itakuwa balaa. Nyinyi sasa ndio mlitakiwa mtengeneze yale matofali muuze. Kwa ajili nyinyi mtafuatisha viwango ambavyo vitakuwa sahihi kabisa. Mimi nashukuru sana. Nimefika hapa kweli jengo liko vizuri kabisa, wakina dada wamependeza. Wako vizuri, yani afaa hawajapaka makeup, rangi zao ni hizo hizo wenyewe yani.